Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni siku nyingine tena na wakati mwingine tumekutana kupeana update ambazo zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Sasa tunafahamu kwamba juzi Diamond pamoja na wasanii wengine kutoka hapa Afrika au barani Afrika waliweza kushiriki kwenye lile unaita African Day Benefit Concert, au sio?
Ya kabisa.
Na tuweza kuona ile kitu ilikuwa inasimamiwa na MTV Base South Africa.
Ya chini ya nani akiwa host wa ile show alikuwa ni Idris Elba, ya ndio alikuwa ana host ile show. Kwa hiyo yeye ndio alikuwa kama vile main, yani alikuwa na ndo ana control kila kitu yuko pale ya
Ana control kila kitu ambacho kiko pale, au sio? Sasa tuweza kuona bwana, mambo mengi yameonekana kuzungumziwa sana kuhusiana na ile show. Tumeona best ambaye ni best performer ambaye aliweza kuibuka kipindi kile au siku ile alikuwa ni Diamond Platnumz, au sio?
sana
Na watu wengi walionekana kumsifia mno kutoka mataifa tofauti tofauti. Tuliona wa Nigeria wenyewe wamekubali, watu kutoka Italy wamekubali, au sio?
kabisa. Sure.
Tanzania, Rwanda, Burundi, kote wamekubali. Hatuwezi tukasema kwamba sisi wenyewe wa Tanzania ndo tunajivunia mtu wetu, no. Walikuwepo pale, Nandy alikuwepo, wengine walikuwepo, lakini Diamond, Sauti Sol alikuwepo, majirani wetu, au sio?
Solo wengi sure.
Lakini tunasema Diamond kwa sababu yeye alionekana amekuja na kitu kipya kabisa ambacho kwa namna moja au nyingine watu wengine hawakutarajia. Wanasema Diamond bwana waga anapania kitu.
Ya, nakwambia yeye hana kitu kidogo bana, hana kitu kidogo.
Endapo anaga kitu kidogo kweli.
Unajua hii show ilifika, unajua bana, yeye kwanza hii kitu kwa sio kitu kidogo kwa sababu hii kitu bana ilikuwa inarushwa DStv ya kwa kidunia.
Inaangalia worldwide. Kweli.
Kwa watu ambao wanaangalia DStv namba 129 walikuwa wanaangalia. Kwa hiyo ilikuwa inarushwa live, kila mtu alikuwa anaangalia, oh, DStv unajua ni ipo kidunia.
Kweli.
Kwa maana yake watu walikuwa wanaangalia tofauti tofauti na show, kumbuka ilikuwa na wasanii kutoka wote wakubwa Afrika. Kwa Afrika nzima na dunia niseme ilifika kule.
Yeah.
Kwa Diamond bana
Yeah, vile vile tunaona hata MTV Base wenyewe pia wamerusha kwenye channel yao ya YouTube.
ya walirusha na wenyewe
Kwa hiyo unaweza DStv iko trending namba 7 eh?
kama sio saba sita.
Namba 7 kwa sababu sita yupo Harmonize.
Ya
Namba 6 yupo Harmonize, so namba 7 wapo hao MTV Base South Africa. MTV Base Africa, au sio?
ya
Sasa tuliweza kuona kwa ukubwa sana kuhusiana na hiyo kitu. Kikubwa zaidi ambacho toka jana kinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni kwamba tunafahamu bifu ambalo lilikuwepo kati ya Diamond pamoja na Clouds. Na juzi juzi hapa tuliweza kuona pia mkurugenzi wa pale Clouds ambaye ni Joseph Kusaga aliweza kusema kwamba aliweza kuongea na Diamond na akawa anamlazimisha pale, tuwe tukasema ni mlazimisha, lakini alikuwa anamuomba kwamba achague wimbo ambao wa kwake aupige pale Clouds kwa mara yake ya kwanza kabisa toka kipindi ameingia katika bifu, au sio?
ya kweli. Joseph Saga wa kwake ya kabisa. Ya tukawa na bifu la Mwalimu Ruge
Yeah. Yeah, sasa ukaribu ukaanza bwana kuanzia pale, na jana baada ya ile show kufanyika, mtangazaji wa pale Clouds ambaye ni Bidazeni bwana alionekana kuongea maneno ambayo kila mmoja alibaki anashangaa.
kabisa.
Kila mmoja alibaki anashangaa kwa sababu ni kitu ambacho hakikuzoeleka wala watu hawakutegemea.
Yani watu kwanza kutegemea kwanza kina muda mrefu sana, kwa sababu kama tunavyojua Diamond pale Clouds kama alikuwa ana beef kubwa sana na watangazaji wa pale, kwa sababu tuta issue yote tu kuhusu tangazo, hata kama ni tangazo la, kwa sababu Diamond ni ambassador wa Pepsi.
Kina muda mrefu yani. Kweli nakubali. Nakubali.
Kwa hiyo hata Pepsi tu pale hivi alikuwa husiki, ile nyimbo zake kwa zinapigwa kama vile nani, ilikuwa yani Pepsi wapeke matangazo pale kwa sababu ya uwepo wa Diamond, umeona.
Kweli. Kweli.
Alafu kiangalia kitu chochote tu, hata ukiangalia kwenye wimbo wa Uno wa Harmonize, ilikuwa ikifika kile kipande cha Uno la Chibu Chibu walikuwa wanafuta, yani wanaweka vitu fulani kinarukishwa, kwa maana ilikuwa ni beef kubwa sana ambalo ilikuwa yani ni vigumu sana, watu walikuwa yani hawakutarajia kama itakuja lishe hivi karibuni.
Kinafutwa. Wanakifuta. Yeah. Sasa Bidazeni bwana kimasihala aliweza kusema kwamba bwana, mimi hata mnifukuze kazi. Ukiona mtu amefikia huko maana yake amejitoa muhanga.
Wamejitoa kweli
Anasema mimi bwana hata mnifukuze kazi, lakini ukweli lazima niongee kwamba Diamond kaua mchezo.
kweli.
Diamond kaua mchezo. Yaani kwenye ile ya double XL maana yake ni kwamba ame appreciate.
Jana ilikuwa ni kati ya kipindi cha XXL kabisa.
Unajua unafika time sawa, ukweli lazima uongelewe.
Lazima unajua bana kweli unajua bana sometime unajua ile show ilikuwa inarushwa kama tulivyosema, watu walikuwa majumbani, kuna watu walikuwa wamechill home, wameangalia ile show nzima.
Yaani ukweli huwezi ukauficha. Kweli. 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 Kweli.
Lazima ifikie point ukubali tu, kwa sababu huwezi kuacha kuongelea ile show, umeona?
Kweli, kweli.
Kwa sababu kija unajua labda angekuwa na perform Diamond peke yake wasingeongelea, umeona?
Kweli, kweli.
Lakini kwa sababu ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa inahusisha wasanii wakubwa Afrika, lazima wataongelea tu, yani kwa namna yote ile.
Kweli.
Nandy yupo pale, afu ni mtu wao, afu kuna wasanii wengine tena walikuwepo watu, unaona, na wasanii wengine Afrika wakubwa.
Kweli. Wakina Ben Pol, wakina Vanessa Mdee, wote watu hao wale.
Kwa lazima kwa namna moja nyingine, kama watu kile kipindi cha burudani kile cha XXL kuna mambo mengi, mambo ya entertainment nini, lazima waligusia. Sasa baada ya kugusia sasa, Diamond tunamweka wapi sasa? Umeona? Kwa Wakawa wazito sana kufunguka kuhusu ile show. Bidaza akasema uongo bana, mimi ngoja nijitoe mhanga bana. Aisee, kwenye show ile ambayo ilipigwa jana, Diamond kaua.
Kaua.
Kwa hata kama unanifukuza kazi, mnifukuze, lakini jamaa kaua. Unajua bana?
Jamaa kaua. Yaani hiyo ni bonge moja la appreciation ambayo Bidazen ameamua kutoa kwa Almasi.
Yeah, kabisa.
Alimuita kwanza Almasi kwamba Almasi kaua.
Almasi kaua. Unajua bana, kama unajua bana, mmoja wa mmoja mtu akisema Diamond, watu watajua moja, amemwongea Diamond bana. Kwa alisema Almasi kaua kwa sababu watu watakaa muda mdogo kwanza kufikiria Almasi ni nani tena?
Almasi ni nani?
Au kuna msanii mwingine anaitwa Almasi mle, unaona vitu kama vile. Kwa hiyo lakini yeye aliamua kutumia Almasi kwa sababu ni Kiswahili cha Diamond, si ndio hivyo?
Ya kuharibu kama kuharibu jina hivi.
Kwa ya kuficha jina ise
Yaani kuficha ficha jina kwamba Almasi ni Kiswahili, Diamond ni Kiingereza, au sio?
Kiingereza. Kwa bana ise kwenye show ile bana Almasi aliua bana. Kwa watu kuna watu ambao watu wanasema Almasi, kuna msanii mwingine anaitwa Almasi, unaona, lakini watu wanasema kumbe alikuwa anamaanisha Diamond.
Almasi aliua.
Ndio maana walipo walisema tu hata mkinifukuza kazi Almasi alikuwa, watu ndio wakasema kumbe ndio maana akasema Almasi, alafu akasema hata mkinifukuza.
Kwa hiyo pale inawezekana ni sumu pia kutaja jina D.
Yeah, hatari sana kwa sababu unajua pale yaani nahisi bora utembea na A Almasi ni vitu kama, lakini D inakuwa ni hatari, changamoto sana.
Bora utaje A. Lakini D inakuwa ni hatari, changamoto kubwa.
Kwa hiyo hapa issue bana imeenda mbali sana. Watu wakasema huenda bifu likaja likakata, unajua tunaanza kuona watu kidogo wanaanza kumkubali jamaa.
Imeenda mbali bwana, unajua. Ya, wameanza kwa mkurugenzi, kama mkurugenzi aliongea naye, mkurugenzi wa pale, mtangazaji, unaweza tu pia kuongea.
Unajua nimepita kwenye page tofauti tofauti za watu ambao wamefollow Diamond, wale mafan base, wale mafani hadi die hard, unaona wameposti ile nani kile kipindi, akawa anasema Almasi kaua watu kwa wale watu wa Wasafi bana wame appreciate bana.
Wame appreciate bwana.
Ya wamesema ise kwa leo hii Diamond bana show yake mpaka imewarudisha wale ambao wameshamchukia. Vitu kama vile Diamond always hajawahi kukosea. Mimi naamini hata ngoma zao hizi anazotoa Diamond wanaziangaliaga, lakini hawataki kuziongelea.
Yeah.
Sasa bana yeye Diamond kaua bana kwenye ngoma fulani bana.
Kweli kweli.
Wanaziangalia lakini wanaamua kupotezea tu kwa sababu ni mtu ambaye anabifuna. Kwa sababu jana ilikuwa imekutanisha wasanii wengi kwenye kuongelea sasa bana ile show bana jana ilikuwa kuna nini MTV Base, ilikuwa kuna African Day Benefit Concert.
Kweli kweli. Naweza ukaongelea ile show pasipo kumtaja mtu ambaye anaonekana kwa kaua.
Akafanya best, umeona, ndio maana ikawepo kama kitu kama kile. Diamond
By the way, Diamond bwana kakaa tu kimya.
amekaa kimya, hajatoa neno ila ya kabisa.
Hajatoa neno lolote. Ametulia kabisa, yani kwamba fresh, yani fresh tu.
Afu mwenyewe
Anasemaga kwamba watch a movie. Unajua jana nilikuwa naangalia ile video yake mara ule wimbo wake wa kwanza kabisa kule ile number 1 remix.
acha ya okay.
Pale mwisho anasema watch a movie endelee.
Acha movie endelee.
Kwamba bwana mimi bana matendo ndo ataongea.
Matendo anafanya kazi, yani kazi yake ndio ile, yani unajua
Yani kazi. Kazi yani unajua Diamond bwana amejua kucheza na akili, amejua sana kucheza na maadui kwamba mimi naweza nisiongelewe, lakini kutokana na ukubwa wangu ambao nitakuja kuufanya hapo mbeleni lazima niongelee.
sana sure kufanya lazima mtaongea kabisa sure.
Kweli.
Kwa Diamond bana ndio hivyo, unaona kama vile Clouds kidogo anaanza kuanza kurudisha moyo kwa jamaa.
Yeah. Wewe una
Kwa kama huyo hapo jamaa kaongea vile kwamba Almasi kaua. Kwa hiyo naamini kabisa ipo siku tena mwingafu effect yote haijatokea. Unajua wanapata ujasiri kwa sababu ya bosi wao Joseph Kusaga baada ya kuwa ameongea naye Diamond.
Ya, ameongea naye, ya.
Ya, kwa hiyo ndio maana wanapata ujasiri hata wenyewe kuongea, kuendelea kwa wanamuongelea Diamond Platnumz kuhusu show hiyo ya juzi ambayo amepiga.
Kweli. Kweli.
Na siku ukija kuangalia ipo trending namba 3.
Niko trending namba 2.
Namba 2, namba 2.
Namba 2, Diamond na Wasafi wenzake wote yuko pale, alafu na namba 2 pia yupo yeye.
Karantini, alafu yeye anaingia namba 2. Kwa maana yake ni show ambayo watu wameangalia sana.
Sana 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 sana
Imeongelewa kwa ukubwa, alafu ndio maana watu wamejaribu kuiangalia huku na kule, unaona mpaka siri imeingia namba 2.
sana. Unaweza ukashangaa hata Diamond anawazidi hata wale MTV Base ile show yao yote kwa ujumla ambayo inaangaliwa na nchi zote.
Yeah, sure, actually, yeah. Na ndio hivyo.
Watu wanamfuatilia tu Diamond.
Yeah, kabisa.
Unajua, alafu Diamond pale yuko nafasi, unajua amewekwa kabisa mwisho kafunga tamasha.
Mpaka si
Maana yake kwanza wamemchukulia katika ukubwa fulani kwamba wewe bwana utatufungia, lakini vile vile amewarahisishia watu kwamba kwa wale ambao labda wataangalia show hawatafika mwisho, basi muingie katika channel yangu ya YouTube muangalie pale hivi niko pale.
ukubwa fulani. Kwenye channel yangu ya YouTube kabisa. Kweli.
Kwa hiyo inavyoonekana Diamond kaua sana. Bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.